Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Riziki Shahari Mngwali, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Riziki anauliza, je, serikali ina utaratibu gani maalum wa kuwapangia na kuhamisha sehemu za kazi watumishi wake? Je, ni vigezo gani huzingatiwa katika kuwapanga au kuwahamisha watumishi sehemu za kazi? Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Angelina Jasmine Kairuki atajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Riziki Shahari Mngwali, mbunge wa viti maalum na sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ukiacha watumishi wa kada ya ualimu na wale wa kada za afya ambao utaratibu wao wa kuajiriwa ni wa kupangiwa vituo vya kazi mara tu wanapohitimu mafunzo yao, utaratibu wa ajira kwa kada nyingine hufanyika kwa mujibu wa Sheria ya Utumishi wa Umma namba 8 ya mwaka 2002. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria hii, mchakato wa ajira hufanywa na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ambao hutangaza kazi kulingana na mahitaji ya waajiri, kufanya usaili na kuwapeleka katika vituo vya kazi waombaji waliofaulu usaili. Mheshimiwa Naibu Spika, uhamisho ndani ya utumishi wa umma hufanywa kwa mujibu wa Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 ikisomwa kwa pamoja na kanuni za kudumu za utumishi wa umma toleo la mwaka 2009, ambapo Katibu Mkuu Utumishi amepewa mamlaka ya kufanya uhamisho wa watumishi wa umma kutoka kwa mwajiri mmoja kwenda kwa mwajiri mwingine kwa lengo la kuimarisha utendaji ndani ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, vigezo vinavyotumika kuwapanga au kuhamisha vituo vya kazi watumishi wa umma ni pamoja na moja ya mahitaji ya kila taasisi kutokana na kuwepo kwa ikama na bajeti ya mishahara ya watumishi kwa mwaka wa fedha husika. Lakini mbili ni kutokana na sifa za kitaaluma kama zilivyoainishwa kwenye miundo ya maendeleo ya utumishi kama inavyotolewa mara kwa mara na serikali. Na tatu ni umuhimu wa kuimarisha utendaji wa kazi na kuongeza ufanisi katika utumishi wa umma. Lakini pia kupangiwa kazi au uhamisho kutokana na mtumishi kupata maarifa au taaluma mpya au kwa neno lingine recategorization. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kwamba watumishi wanafanya kazi kwa ufanisi katika maeneo ya kazi waliopangwa, zipo mamlaka za ajira na nidhamu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, na kwa mujibu wa sheria hii mamlaka hizi zinapaswa kuhakikisha kwamba kila mtumishi anapangiwa majukumu kulingana na mpango mkakati wa kila taasisi, ambapo kila mwisho wa mwaka upimaji wa wazi wa utendaji kazi hufanyika, na pale mtumishi anapoonekana hajatimiza malengo yake kwa sababu yoyote ile, anapaswa kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazoongoza usimamizi wa watumishi wa umma.
Mheshimiwa Riziki Mngwali, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza, na niseme tu kwamba majibu ya serikali yamekuwa ni yale ya ought to be rather than what is the real situation. Sasa nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali inasema nini pale ambapo watendaji maalum kama madedi au DAS au RAS na walimu wanapohamishwa kila baada ya muda mfupi katika wilaya husika? Na mfano ni wilaya Mafia ambayo tulihamishiwa madedi katika miezi michache, wakaja tukapata madedi kama watatu, na hii iliendeana zaidi na jinsi walivyoendesha uchaguzi na kusimamia. Swali la pili, ufanisi sio tu kutunga sheria za kusimamia. Hivi serikali haioni kwamba masuala kama ya kuhakikisha watumishi wanapata makazi bora, wanalipwa stahiki zao ipasavyo, na vile vile wana uhakika wa kuwa na periodic training za wa upgrade zile nafasi zao, hawaoni kama hizi pia ni namna za kujenga ufanisi katika utendaji kazi? Asante.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Riziki Mngwali. Kwanza kabisa, alipokuwa anasema kwamba tumejibu tu namna inavyotakiwa kuwa na sio uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunasimamia management nzima ya utumishi wa umma, na ndio maana tunatoa miongozo na taratibu mbalimbali na kuifuatilia, na ndio maana nimemweleza utaratibu kwa sababu yeye ameuliza utaratibu na vigezo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swali lake la kwanza, ni kwa nini unakuta watumishi wengine wanahamishwa bila kufuata taratibu? Tumekuwa tukitoa nyaraka mbalimbali za kiutumishi. Tumetoa waraka kwa TAMISEMI mwaka 2006. Tumetoa pia waraka mwaka 2007 kwa makatibu tawala wa mikoa kueleza ni namna gani na masuala gani yanatakiwa kuzingatiwa wakati wanapohamisha watumishi. Lakini pia katika jibu langu la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, nimemweleza muuliza swali. Lengo kubwa ni kuangalia manufaa ya umma. Lengo kubwa ni kuangalia uwiano katika halmashauri zetu na katika sehemu zetu za kazi, na si kwa kumkomesha mtu wala kwa lengo lolote. Lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba ikama na bajeti ya fedha imetengwa ili kuhakikisha kwamba mtumishi wa umma hapati usumbufu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumwongezea Mheshimiwa Ngwali, hata Mheshimiwa Rais ameweza kutoa msisitizo zaidi tarehe 1 Mei wakati wa siku ya wafanyakazi. Kuanzia sasa maelekezo yamekuwa yakitoka, lakini ameweka mkazo, hakuna kumhamisha mtumishi wowote wa umma kama gharama zake za uhamisho hazijatengwa, lakini pia kama hakuna manufaa katika uhamisho huo na hakuna ufanisi wote ambao unakuongezeka katika kuboresha ikama hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swala la makazi pamoja na umuhimu wa mafunzo, niseme tu katika sera ya management ya ajira katika utumishi wa umma tunatambua, pamoja na sera ya mafunzo, tunatambua umuhimu wa kuwa na mafunzo, tunatambua umuhimu wa watumishi wetu wa umma kuwa na makazi bora, na ndiyo maana kama serikali kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania, kupitia Watumishi Housing, kupitia Shirika la Nyumba la Taifa, kupitia TBA na mashirika mengine, tumekuwa tukiweka msisitizo na kuhakikisha kwamba nyumba zinajengwa kwa ajili ya watumishi wetu wa umma. Lakini vile vile katika mamlaka za serikali za mitaa wamekuwa mwaka hadi mwaka wakitenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wetu, lengo kubwa likiwa ni kuwaboreshea watumishi wetu wa umma makazi. Lakini zaidi ya yote nitoe rai kwa waajiri wetu kuona ni namna gani wanaweza kuweka vivutio mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanavutia watumishi waweze kufanya kazi katika maeneo yao ya kazi. Lakini zaidi katika mafunzo pia ni vyema waajiri wakahakikisha kwamba kila mwaka wanatenga bajeti kwa ajili ya kuwapatia mafunzo watumishi wao na kuwaendeleza.
Mheshimiwa Alex Gashaza, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Pamoja na serikali kutoa miongozo, maelekezo mbalimbali kuhusu uhamisho wa watumishi, halmashauri mbalimbali ikiwemo halmashauri yangu ya wilaya ya Ngara wameendelea kufanya uhamisho huo bila kulipa stahiki za uhamisho za watumishi hao na hivyo kuzalisha madeni. Serikali inachukua hatua gani juu ya watendaji hao ambao hawazingatii maelekezo wala mwongozo wa serikali?
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gashaza, mbunge wa jimbo la Ngara kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza, tumekuwa tukitoa maelekezo katika nyakati mbalimbali, lakini nimefanya reference ya maelekezo ya mwisho ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 1 Mei, na tumekuwa tukichukua hatua. Mifano ya karibuni tu ni katika halmashauri ya wilaya ya Kilombero pamoja na Bagamoyo, kwa ambao hawakuzingatia taratibu hizi waliweza kuchukuliwa hatua mbalimbali za kiutumishi. Nipende tu kusema kwa wakurugenzi wetu na mamlaka za ajira wazingatie maelekezo haya. Ni lazima pindi wanapofanya uhamisho wametenga fedha katika ikama, lakini vile vile wahakikishe kwamba lengo la uhamisho huo lina manufaa kwa umma na ni katika kuboresha ikama katika halmashauri zetu.
Mheshimiwa Salma Mwassa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Asante Naibu Spika. Kutokupandisha madaraja kwa wakati na kutolipa mastahili za wafanyakazi kwa wakati na kufuta posho mbalimbali kumefanya ufanisi wa wafanyakazi kushuka. Je, serikali ina mpango gani katika hilo?
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Mwassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 13 Juni mwaka jana tulitoa waraka wa utumishi kupitia kwa Katibu Mkuu tukitoa maelekezo mbalimbali, na lengo kubwa la waraka huo tulikuwa tuna mazoezi mawili. Zoezi la kwanza ni kupitia upya muundo wetu wa serikali pamoja na nafasi zetu, kuhakikisha kwamba tuna muundo wenye ufanisi, Lakini zaidi kuhakikisha kwamba tuna muundo ambao unahimilika. Kama mnavyofahamu, tumepunguza idadi ya wizara kutoka 26 mpaka sasa tunazo 18 au 19. Kwa hiyo ni lazima pia na ni dhahiri kwa baadhi ya taasisi ambazo zitakuwa na mwingiliano na majukumu nyingine itabidi ziweze kuunganishwa, lakini vile vile baadhi ya idara na baadhi ya vitengo vingine itabidi pia viweze kuunganishwa kuhakikisha kwamba tunaenda na wakati na tunaenda na mabadiliko. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kutokana na waraka huo huo tuliahirisha zoezi la kupandisha madaraja pamoja na kupandisha watu vyeo, lakini nipende tu kumtoa hofu Mheshimiwa Mbunge, kuanzia mwaka ujao wa fedha tutapandisha madaraja zaidi ya watumishi 193,166 na hakuna atakayepoteza haki yake.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Ikupa Alex.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Pamoja na majibu mazuri ya serikali na vigezo ambavyo vimetolewa vya upangaji na uhamishaji wa watumishi wa umma, je, serikali haioni kuwa ulemavu nao uwe ni miongoni mwa vigezo ambavyo vimetolewa ili mtu mwenye ulemavu awe comfortable na hatimaye aweze kutimiza wajibu wake ipasavyo?
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ikupa Alex. Nikushukuru kwa swali zuri au kwa ushauri. Niseme tu kwamba ni eneo ambalo tutaenda kuliangalia. Tulikuwa tukiangalia sababu za kiafya, tulikuwa tukiangalia wengine kuwafuata wenzi wao. Niseme tu kwamba na yetu alifanyia kazi ili kuona namna gani, na hii pia inaweza ikawa ni moja ya kigezo.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani.